Watu wengi huwa tunalalamika kwamba hatuna mitaji ya kuanzisha biashara, lakini sio mitaji tu ambayo unahitaji kwa kufanya biashara, inahitaji vile maarifa. Maarifa tunayo, watu wanakuwa na maarifa au wengine wanakuwa wamepungukiwa na maarifa. Na vile vile tunahitaji nguvu kazi na ujasiriamali. Lakini watu wengi hilo swala la maarifa huwa wanapata tabu sana, na muda mwingi tunatumia kununua bidhaa au kununua huduma, lakini hatupati muda wa kuweza kufikiria kwamba sisi vile vile tuwe tunatengeneza bidhaa au tunatengeneza huduma. Kwa hiyo ni muda ndio tatizo, na ukiangalia hususan watu wa Afrika Mashariki tunakuwa na tatizo, muda mwingi tunatumia tu katika burudani na vitu vingine, lakini muda ni kitu muhimu. Sasa katika swala la maarifa, tungetumia muda mwingi wa kuweza kupata maarifa ya kuweza kutukwamua au kutoka kwenye umaskini na kuweza kuboresha maisha yetu. Kwa hiyo tatizo linakuwa sasa, wapi nipate maarifa? Maarifa yake yanapatikana katika vyuo au yanapatikana kwa wengine ambao walikuwa na maarifa, wanaweza kukupa maarifa. Kwa mfano, ukiangalia watu wengi tunatumia muda kwenye mitandao, muda mwingi tunapoteza. Ni vizuri kuwa na muda unaweza kuburudika, lakini unaweza kutumia huo muda kuweza kuanzisha biashara, kwa sababu siku hizi tumebadilisha mifumo. Imekuja mifumo mipya ambayo wote mnaweza mkawa pamoja kwenye jukwaa. Waingereza wanaita platform economy. Ni uchumi wa jukwaa. Zamani tulikuwa tuna traditional economy, mtu anaanzisha biashara yake na anakuwa labda anauza reja reja, anafungua duka au anaweza kuwa anafanya kazi ofisini. Lakini siku hizi tunaingia katika mfumo ambao wa jukwaa. Umo katika mfumo kuna soko, watu wanaouza na watu wanaohitaji. Kuna watu wanaotoa mikopo na watu ambao wanakopesha, wanakopa.